Ji tulia. Ushaniiba.
Oh, mwanangu jamaa anaichapa.
Eh?
Jamaa anaichapa.
Ah.
Jamaa anaichapa bwana.
Hapo hapo hapo, subiri.
Shakaribia. Sasa
Kushoto hapo hapo hapo. Yaani hapo hapo hapo.
Da.
Ji nisikilize, mimi ujue na sikuelewi.
Subiri kwanza. Yaani sio kwamba unielewi, subiri.
Sikuelewi. Naona tunakaribia, naona kama naye ndo unazidisha morali zako.
Ni pale pale pale.
Mimi hizo morali zako ndo sizitaki.
Da.
Unafanyaje sasa? Ji bwana nisikilize ndugu yangu. Tunafika na kutahadharisha. Tunafika lakini no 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 Ji usilete shida.
Yaani nitakachoenda kumfanya. Hey. Yaani huwezi kuniambia mimi nini nitakachoenda kumfanya.
Usilete shida.
Yaani Mungu, yaani nitakachoenda kumfanya.
Usilete shida Ji.
Ah, wewe mimi hawezi kunipotezea muda wangu na vitu vyangu.
Mbele pale kwenye ukumbi wa Nuru pale.
Yaani hawezi kunipotezea muda wangu na vitu vyangu.
Usilete shida bwana. Yaani Ji unataka sisi tukufunge kamba au?
Hapo hapo ndo hapo hapo.
Subiri sasa kwanza basi.
Da.
Yaani nisubiri nini sasa? Na mimi nasubiri nini yaani muda huu?
Mwana mtaa kwanza alivyotulia, mwana mtaa alivyotulia kwanza.
Mtaa umetulia, Sinza hakuna mambo mengi. Ji bwana mimi ananichanganya
Mimi nakwambia mle yupo. Nyie mlikuwa mnabisha.
Punguza shida.
Mtu anapunguzaje shida? Yaani napunguzaje kwa hii eh? Na kuwaje sawa? Mtu upo na mume wangu ndani. Kila kitu nampa, rafiki yangu akitaka hii kitu na shida kiasi fulani nampa.
Sikia, tushushie hapa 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 tushushe. Tushushie hapa hapa.
Tuache tu hapa hapa tu.
No, no. Ji, nisikilize.
Kwanza hivi viatu wenyewe sivai. Yaani nitakachoenda kumfanya humo ndani. Naomba
Ji mwata aje mwacha hizo basi. Ah. Sababu ukiwa wanatuchanganya rafiki yangu.
Da. Hatari, hatari.
Yaani Ji ukianza kuleta mizuka hapa hata ndani hatujaingia sasa inakuwa shida. Mimi sitaki watu wakaumizane huko jamani.
Da.
Punguza mizuka. Swati umshike huyu bwana.
yaani mimi siendi kufanya chochote.
Mshike huyu Swati.
Yo ndugu yangu. Ah, wewe mwanangu unaweza kukimbia wewe Ji wewe. Ji tulia kwanza basi bwana. Twende huko bwana. Da. Twende huko bwana, tulia. Da. Bwana hii jambo ni zito.
Mtoto amebarikiwa big nyashi kabisa.
Wewe tajiri yangu tulia kwanza, relax.
Na yaani na relax hapa kwa mfano eh?
Wewe relax kwanza. Kwani tunafika ndani tunaingia.
Yaani kwanza mimi namfuata.
Ji bwana mtulia bwana. Zompa mfanya haraka haraka tunanilia. Zompa. Ji mtulia bwana. Da. Oh. Ah, mwanangu ndugu yangu jambo ni zito, jambo ni noma leo. Huu ni usiku.
Anza kushuka wewe kabisa.
Mimi sijai kufanyaga challenge na Zompa ya usiku, ila leo imekuwa noma. Zompa ndo mtu zetu mwanangu.
Shukrani.
Ah, hapa no. Zompa.
Nisikia njoni huko.
Sasa kuna pajua wewe. Leo kaja huko mwanangu ndo mtu yuko huko huko.
Ndio huku. Yaani
Sikia. Tunapoenda ni nyumba ile. Nguzo pale hapo ndio utakuwa unatuelekeza. Kwa nyumba ile tuna sasa Ji, sikia ngombe kitu kimoja. Unajua mimi nimeangalia mazingira hapa kukaa mwanangu.
Kama amekuwa tight hivi.
Mazingira yako tight. Ji, mimi nakuomba mwanangu, ushafika eneo la tukio. Usilete shida mwanangu, hata kama ndio na maumivu sio sawa.
Na watu wasipigane kwa sababu majirani walivyokaa uongo.
Yaani wewe ndio usipige kelele tukajaza watu.
sawa, twendeni, tushafika.
Tulia kwanza basi, subiri kwanza.
Sasa usiende hivyo, usiende hivyo sasa.
Subiri kwanza bwana.
Sasa nyie tunachelewa.
Ah, pale so shida sio pale waweza kutoka gate ile pale moja. Usilete shida. Nini ninachokulia na wewe usilete shida mwanangu.
Sawa, twendeni.
Lakini kaa nyuma, subiri, kaa nyuma, kaa nyuma.
Sasa mwana bado kama uko na niliu, mbona kama uko.
Da, kaa nyuma. Ji, sikia, sisi tumekuja kwa ajili yako. Mimi sitaki upige kelele.
Yaani kama tumekuja kufuata ushahidi turudi nyumbani, mimi naondoka Zompa.
Yaani sio kama yaani mimi basi sawa, mimi nawasikiza, twendeni, twendeni. Hamna shida.
Usilete shida.
Sawa, ni sawa.
Ah, kuwa mpole, atulia basi. Zompa, twenzetu.
Ah, msikia mshike mwanangu.
Sisi tuko naye twenzetu. Tulia, tulia sasa.
Sisi tumekuja kwa ajili yako mwanangu. Sasa usilete shida.
Mimi siendi kuleta shida yoyote.
Masuala ya kupigana pigana mimi sio mchongo bwana.
Ndo huko eh.
Ah, subiri.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah. Mbona uko na speed hivyo mwanangu?
Wewe njoo kwanza.
Mwanangu mbona kama giza sana.
Sikia pale. Asubiri kwanza. Acha. Acha.
Mimi sitaki lakini.
Nyamaza, subiri.
Ah, si mwanangu Zompa mwanangu.
Ji usilete shida ujue mtulia. Acha hizo ji. Kuna giza.
Mwana ndio mwanangu kuna giza, kuna giza kinoma.
Usilete shida ji. Sikia sasa. Chumba sio hiki hapa. Sio hiki.
Chumba ndo hiki.
Msubiri, subiri usigonge kwanza mshike.
Subiri.
Jitulia bwana. Watu wahakikishe. Chungulia mwanangu, chungulia. Chungulia. Wapo. Eh? Swati njoo, njoo, Swati njoo, njoo. Wapo mwanangu. Ah, baki. Tushiniimba.
Oh, mwanangu jamaa anaichapa.
Eh?
Jamaa anaichapa.
Ah.
Jamaa anaichapa bwana.
Ah, sikia sasa Swati njoo, njoo, njoo kwanza. Swati. Swati njoo. Ayo, ji, sikia usilie basi usiku ji tabia za watu.
Jitulia, jitulia.
Sasa usiku.
Ngoja niangalie jamaa anaichapa.
Sikia.
Subiri dakika moja.
Wasikia no. Wagonge, wagonge.
Eh?
Wagonge.
Hapana, mimi siwezi.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia. Tulia. Ji, usipanic.
Ah, oa.
Sasa tuondoke. Njoo, njoo.
Oa mwanangu jamaa anaichapa.
Usijifanye vurugu mwanangu, usifanye.
Jamaa anaichapa mwanangu Zompa.
Eh?
Jamaa anaichapa kweli.
Sikia sasa mwanangu.
Nasikia kwa ndani, unasikia?
Hapo mwanangu. Sikia sasa, sikia, sikia.
Tulia, tulia kwanza. Mimi acha nigonge. Ngoja nigonge.
Wagonge, wagonge. Ji, tulia. Ji, tulia. Tushapata ushahidi, tulia. Gonga mwanangu. Ji, tulia ji. Odi. Ji, tulia. Nyamazishe, nyamazishe, mfunge mdomo. Mfunge mdomo, mfunge mdomo. Ji, pita mpaka ndani. Pita. Ji, tulia. Wewe. Ji, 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 tulia.
Kunifanya mimi hivi wewe?
Tulia si.
Kwa vipi?
Ji, acha hizo.
Mimi hivi.
Ji, bwana.
Rafiki yangu kweli wewe kutembea na mume wangu.
Ji, tulia, tulia.
Wanyia kina nani mwanangu?
Ji.
Oa sikia.
Kutembea na mume wangu
Oa
Sikia,
wewe.
waacha kurekodi.
sikia, sikia mwanangu, tunaongea.
Wasikia nani? Wanyia kina nani?
Tunaongea.
Kutembea na mume wangu wewe.
Tulia.
Sikia, tunaongea mwanangu, sikia.
Tulia, nani?
Tunaongea, tunaongea, subiri. Sikia, ingia nifunga mlango mwanangu. Ingia tufunge mlango.
Mambo gani haya?
Sikia, sikia.
Ah.
Tunaongea.
Yaani wewe kutembea na mume wangu
Hakuna.
Ji, ji, tunaongea.
wewe.
Subiri.
Oa mwanangu acha kurekodi mwanangu. Oa wewe. Oa wewe. Oa wewe. Rekodi mwanangu. Oa wewe.
Sikia, ingia, tulia. Ji, ji.
Wasikia wewe. Mwanangu acha kurekodi.
Tulia mwanangu, tulia. Ji, sikia, ji, wacha hizo bwana.
Wameona mambo yenu haya. Unaona mambo yenu ya ajabu haya mwanangu.
Ji.
Mambo gani hayo mnaleta babu? Eh?
Ji, ji, acha hizo basi. Sikia. Sikia, funga mlango, funga mlango.
Wasikia?
Sikia, usikimbie. Usikimbie.
Tulia basi kwanza. Oa.
Subiri.
Zompa, Zompa, subiri. Tulia basi.
Oa babu vipi babu mmetoka wapi nyinyi?
Sikia, ji, ji, nielewe. Dada wewe kaka, kaa.
Ah, tulia kwanza. Wewe tulia kwanza.
Sikia, oh msikae.
Hebu tulia kwanza.
Tunaongea, tunaongea, tunaongea mwanangu.
Ah, tulia mmetoka wapi kwanza nyinyi? Ah.
Ji, sikia mwanangu, ji, sikia.
Unaona mambo yenu hapo? Unaona mambo yenu? Mambo gani hao mwanangu?
Tulia mwanangu.
Sikia, ji. Ji, sikia basi. Mbona hivyo ji? Tulia basi.
Wa mwanangu mmezingua mjue.
Sikia.
Rekodi nini wewe?
Vai.
Anarekodi nini wewe unajua?
Tulia basi.
Kwani unakosa nini kwangu wewe mwanaume? Kwa nini unafanyia
Tulieni kwanza basi.
Mambo yenu haya.
kwa nini lakini?
Tulia basi. Ah, tulia bwana, fanya hivi, tulia.
Unakosa nini kwangu lakini wewe?
Ah, tulia mwanangu.
Tunazungumza jamani, tulieni basi. Mwanangu, sisi tumekuja mwanangu kama unavyoona. Wewe mwanamke wako mwanangu. Kama tukae tuzungumze tujue tunafanyaje.
Tunazungumza nini hapa? Tunazungumza nini hapa kitu gani tunazungumza?
Wasikia kama unataka tuzungumze zima kamera hiyo.
Eh?
Zima kamera.
Tulia, tulia.
Ah, kamera tunazima, wewe subiri kwanza. Subiri kwanza.
Aje nishikie simu yangu.
Lazima tujue mazingira hapa yamekaa vipi. Unasoma eh?
Unajua mimi najua mambo yenu mwanangu. Mimi najua mambo yenu.
Sawa, tulia basi kwanza.
Ji, sikia, usilie. Usilie. Nasoma kwa sababu ushahidi uliokuwa unataka ndio huo hapo ushapata.
Tulia, tulia.
Nini mimi? Kwa nini lakini?
Ah, hakuna.
Tulia, tulia.
Wasikia?
Tulia.
Huyu saa.
Tulia kwanza, tulia.
Wasikia mwanangu?
Sikia saa. Wasikia. Oya.
Tulia, tulia, tulia basi kwanza.
Wa babu wewe unarekodi wewe. Wa wewe unarekodi mwanangu.
Oya, sikia mwanangu, sisi tunazungumza babu.
Hakuna kuchukua video mwanangu,
Wacha kurekodi
Ah, video
mbona?
wewe ni mshenzi,
Tulia basi.
hatuposti babu.
wacha kurekodi wewe ni mshenzi. Kwa
Tulia, tulia, ah, tulia.
Hatuposti.
nini na rafiki yangu? Kwa nini na rafiki yangu?
Sikia.
Tulia mwanangu.
Hatuposti. Ji, mimi nataka tuzungumze.
Eh? Ujiona wanawake wote pako tembea na rafiki yangu kweli? Umekosa nini kwangu mimi?
Punguza ugomvi basi.
Sikia ji. Naomba hey bro.
Tulia basi.
Punguza ugomvi.
Nimekosa
Bro,
Tulia basi.
Ah, no.
kamera hiyo bro.
No. Ji, no.
Zompa, Zompa
nimekosea nini mimi?
Sikia basi.
mshike huyo.
Sikia, hem njoo hapa, njoo hapa.
Tulia basi mwanangu.
Sikia mwanangu, hebu tulia mwanangu.
Ah, babu sikia.
Wangu tumekufumania, tulia basi.
Sawa.
Subiri basi.
Sawa, kamera zizimwe.
Tulia, kamera inazima. Mimi
Tulia basi.
Kamera zizimwe mwanangu, mbona kama tuelewani?
siposti. Sikuposti, sikuposti, mimi sikuposti.
Ah, oa.
Sikia, mimi sikuposti, amini kwamba sikuposti. Kama tumefunga mlango tuongee.
Kausha basi kwanza mwanangu.
Mimi sikuposti wala nini. Tukae tuongee tu unafanyaje.
Tulia mwanangu, tulia.
Shansoma eh? Sikia.
Kamera izimwe.
Tunazungumza wewe dada.
Fresh.
Tunazungumza mwanangu. Kwani huyu si mwanamke wako mwanangu? Au nani huyo?
Zompa mshike Zompa.
G G G. Wasikia? No.
Unaona mambo yenu
Hizo basi tulia.
Wasikia basi.
Zomba mshike mwanangu.
Sasa ukifanya hivi tunakuwa tunapata solution. Ah. Usilie basi. G. Ah, wa blaza.
Ah, mwanangu.
wasikia?
Usilie G.
Sikieni mwanangu. Yaani hamwezi mkatoka mnakotoka mwanangu kaja kama hivi.
G nuka tuonane. Usilie.
Mambo gani haya babu?
Ah, sasa tulia basi watu ongee.
Eh? Mnakuja kama kamera hivyo tunarekodiana.
Tulia tuongee. Oh mwanangu usirekodi bali usirekodi. Tulia tuongee.
Akija kistaarabu.
Tulia usirekodi mwanangu. Tulia tuongee.
Usishuti mimi.
Tulia tuongee.
Aturekodi.
Fresh.
Wajili.
Aturekodi tunazungumza. Mwanangu usichukue video.
Kwa kamera izimwe. Yaani mkitaka tuelewane kamera izimwe.
Eh. Sawa.
Sawa, sawa.
Mwanangu usiwashuti.
Ah.
Sikia, mimi nataka tuongee. Shansoma eh?
G.
Tuzungumze.
Sasa kunifanyia mimi.
Sikia, sawa.
Tulia basi kwanza G basi.
G, ngoja tuongee basi kwanza. No, sikia.
Tulia basi.
Grace.
Ah.
Grace. Wa Grace.
Yaani wewe mwanaume mimi wakaka
Wa G, Grace, sikia basi kwanza. Grace.
Ji.
nimekupangu
Tulia kwanza, tulia.
Grace.
lakini.
Grace nisikilize.
Grace. Wa Grace.
Tulia kwanza, sawa, tulia kwanza.
Mbona tembea na rafiki
Mnaona
Wa Grace,
yangu kwa
mambo kama
usikize basi kwanza.
nini?
Subiri.
haya babu.
Tembea na rafiki yangu kwa nini?
Subiri.
Kwa nini lakini?
Grace.
Kwa nini tembea na rafiki yangu? Kwa nini mume wangu lakini?
Ah.
Wewe dada, hem njoo sogea hapa.
Hebu sogea huku kwanza ndugu yangu, sogea huku.
Sogea hapa wewe dada. Hatukupiga wako, huyu hakupigi, njoo hapa. Hamna anayekupiga, sogea hapa. Sogea hapo.
Da. Mwanangu jao kishenzi rafiki yangu.
Ah.
Hii fedhea hii.
Sasa mwanangu umefanya nini mwanangu? Huyu si mwanamke wako mwanangu.
Fedhea mwanangu.
Ndio mwanamke wangu.
Hii fedhea sana ndugu yangu muonyesha.
Sasa imekuwaje yani?
Lakini mwanangu kama hivi inakuwa sopoa mjue.
Ah, huyo mwanangu ni mimi kwamba usishuti, usimshuti mwanangu. Usimshuti.
Sawa, lakini kama hivi mnakuja kama hivi mambo gani ya mwanangu?
Sasa sisi mwanangu tumekuja kutoka nini? Sisi tumekuja kwa sababu ya huyo. Umeona? Ndio katuleta hapa. Sasa wewe mwanangu kwa nini umezingua mwanangu mazingira kama hivyo? Sababu wewe ndio umesababisha ujue situation kama hizi zinatokea ujue.
Ulikuwa kama rafiki yake, rafiki yangu.
Yaani hizi wewe ndio umezileta hizi. Na hizi sio nzuri. Umeona mwanangu?
Yaani lakini
Angalia, mwangalie, mwangalie, mwangalie.
Yaani wewe ndio umesababisha mpaka sisi no, sikia.
umekaa kabisa hivyo kweli.
Da.
Ngoja tu tunalekaje hili jambo.
Wasikilizeni mimi niwaambie. Kwanza ji tulia.
Sikia.
Mimi nitulie nini? Natulia, yaani natuliaje kwa hali?
Ji.
Yaani natuliaje kwa hali hii? Yaani natuliaje unatembea na rafiki yangu hivi natuliaje?
Basi umeona mtulizeni huyo kwanza wanangu. Kwani kama hivi ndio sijapenda mimi ujue.
Ji, ji mtulia.
Yaani kama hizi mavurugu nini majirani mnanichukulia vipi babu? Nyie hamuoni hizi mambo gani hizi babu?
Sijui tunafanyaje. Situation ndio hii tena tushaiona. Yaani utawe kukiprove ndio hiki hapo. Mwanangu hivi imekuwaje mpaka mazingira yanafikia hivi yani? Usi mwanamke wako mwanangu na kila kitu.
Kweli kweli.
Yaani nakwambia hivi, nataka kila kitu changu. Naomba kila kitu changu, naomba utoke na hizo nguo zako. Kila kitu changu, naomba hati zangu zote, kila kitu changu nataka. Sio unanielewa?
Da. Hii fedhea hii.
Huyu kahaba wako ndio utakaye ondoka mchana kwanza maisha yenu. Kila kitu changu nataka, nafuta kila kitu nilichokuandika wewe mwanaume. Una yaani pesa zangu mimi ndio naenda kuweka na mwanamke tena rafiki yangu.
Ah, ni mpaka mimi mpaka
Uji mambo alikuwa yanazungumzika. Watu gani wanaleta kama hivi, watu wanakuja na makamera wanarekodi. Mambo gani ya kutiana fedhea aibu.
Nimemaliza.
Tunashindwa kuwa mstaarabu kama hivyo.
kwa dada. Kwa dada. Kwa si rafiki yako? Eh? Ah. Na mwanaume yani sema mpaka aibu naona.
Hii naoma nini hata ya kuongea tunakosa.
Mpaka aibu naona mimi hata sijui naongea kitu gani.
Huyu ni muuaji, yaani huyu ni muuaji.
Hapa Zompa tunafanyaje?
Kosa yani mimi mwenyewe sielewi. Kwa mwanangu. Mwanangu mtu tuelekeze imekuwaje mwanangu mazingira mpaka maana huyu hapa wewe ni mtu na shoga yake, wewe ananiambia sijui marafiki karibia miaka 5. Mazingira imekuwaje mpaka yani mpaka ikatokea tunawe chapo.
Afu amekuja kuchezesha mwanangu.
Wewe tuchane tu kiume mwana. Mimi sikuposti wala nini, naamini mimi. Ngoja basi tuongee nani.
Nani
Haina shida, vitu vyako utapata.
Issue imekuwaje?
Vitu vyako utapata, haina shida.
Zompa mtu tusikie wanelewa alafu mimi tumalize.
Imekuwaje mwanangu mazingira mpaka imekuwaje?
kweli kwa situation iliyofikia huyu kweli ni rafiki yake na yule pale. Na huyu mke wangu ndo alinitambulisha kwa huyu hapa.
Hebu ngoja kwanza. Wewe sister.
Mimi sio mkeo, mimi sio mkeo kwanza sasa hivi.
Sasa mke wake vipi sio tuna solve rafiki yangu
Eti wewe dada.
Sababu nini?
ji?
Ah. Wewe dada. Huyu si rafiki yako?
Ndio rafiki yangu.
Sasa yani imekuwaje mbona umelala na mwanaume?
Da, mwanangu yani huwezi kuongea chochote yani
Ah, haki ya Mungu. Yaani sasa imekuwaje ni uko unajua yani afu kwani umemfanyia hivyo shoga yako? Ashaye kufanyia kitu kama hicho?
Hapana.
alikosea labda.
Hamna.
Ah. Kwa mwanangu imekuwaje? Mwanangu tuelezee mwanangu. Jambo lishatokea sasa. Mimi sikuposti. Wewe niamini mimi sikuposti.
Sawa.
Imekuwaje mpaka situation imefikia hapa?
Yaani issue ipo hivi. Kama nilivyowaambia mwanzo, huyu ndo alinitambulisha kwa rafiki yake na Amekuwa akija hapa mara kwa mara, huyu akiwepo, huyu asipokuwepo, anakuwa anakuja. Lakini sasa ni mambo tu ambayo yanatokea kwa sababu huyu anakuwa busy sana.
Kwa hiyo
Ji sikia. Kila kitu kitakaa sawa, sawa. Mimi nataka tu mshikaji yani kwa sababu yani sababu
wameanza kutumia tangia muda, yani tangia muda wanao.
usilie sasa. Unasikia? Ji usilie, unasikia? Usilie. Yaani imekuwaje hii kitu mwanangu? Wewe mtuelekeze.
Issue ni muda mwanangu. Issue ni muda. Unajua wife anakuwa anatoka toka sana. Afu ni mtu ambaye anijali, yani akija na yani akija akifika amalizi muda yani. Hata nikimwambia bwana nahitaji tukae hata wiki moja ni ngapi, anajikuta yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo mimi nahitaji muda, mimi nahitaji mwanamke.
Kwa yani swala zima, unajua mshikaji mimi nachomkubali anafunguka. Kwa hiyo swala zima ni kwamba yani kwamba huyu demu akupi muda. Yaani huyu si mwanamke wako akugie muda.
Lakini mbona mimi huko nakufanya kazi, lakini mbona mimi sikucheat? Kwa nini mimi sikucheat? Kwani mimi kweli sitongozwi na wanaume? Natongozwa na wanaume kibao tena wenye hasara, lakini kwa nini mimi sikucheat? Mbona mimi nakulindia kitu yako?
Usilie basi. Usilie, usilie. Sikia, usilie.
Da.
Yaani mwanangu
Mwanangu ongea kwa uchungu kishenzi mwanangu.
sasa usilie basi, uje utalia unastua majirani zako, angalia huko nje washajaa.
Huko nje kuna watu kibao rafiki wanawasikia huko nje.
Yaani hapo kwenyewe nje majirani wameshajaa kibao rafiki yao.
Da.
Usilie, tujue tunamaliza vipi.
Zompa tunafanyaje?
Msape faida watu.
Tunasolve vipi hili jambo tumalize?
Msape faida watu basi.
Aondoke. Mimi kile kitu changu.
Kwa mwanangu issue yani wewe umeweza kutoka na huyu muda gani?
Hatuna muda mrefu, lakini ni alivyonitambulisha pita muda mchache.
Una hata aibu, unasema kabisa hakuna hata muda mrefu. Una hata aibu wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Da.
Ah, oh, hii aisee mimi inanichanganya sana.
Kwa noma mwanangu Zompa. Hii sije kukutana nayo kidogo, yani rai imekuwa tofauti. Tajiri.
Ah, mwanangu ndio pita nafanyeje mwanangu? Yeye mpaka sielewi. Ah.
Cha msingi tu mwanangu Zompa, ili jambo lishakuwa zito umeona.
Ah. Mimi nachoka ni.
Jambo lishakuwa noma.
Mimi naomba ondoke.
Sasa ondoka, anaenda wapi na mume wako?
Ah, sasa huyu dada.
Yaani huyu ndo yani ndo huyu ndo mbaya kabisa huyu.
Ah, sikia no, sikia bwana usimpige sasa. Ah, no, yani usimpige, usimpige.
Wewe ulikuwa unataka kutulia na wanaume, si nilikuwa nakwambia kuwa na mwanaume mmoja hutaki ulikuwa unamtaka mume wangu.
Ah, sikia sasa usimpige. No, usimpige bwana, usimpige.
Ah, halo.
Sikia. Kwa mwanangu mna muda mrefu.
Yaani kama nilivyoongea sio muda mrefu.
Ji usilie basi. Sio muda mrefu.
Sio muda mrefu. Mimi nimepiga kidogo tu, yani hata sijamaliza muda.
Ah.
Mwenyewe ni kutokana na mazingira, huyu dia anakuwa anakuja, yani akai, anaondoka, yani mwanamke anatakiwa ampe muda mume wake. Sasa yeye akifika anamwambia baby, angalau hata usipende wiki moja wiki mbili, anajikuta yuko busy na kazi ofisini, mara nini mara nini, mambo gani?
Hiyo ndio sababu mimi kufanya umbwe na huyo usi.
Mimi mwanaume kuna muda nahitaji vitu fulani nakosa.
Sasa kuvumilia ndugu yangu. Si unamfuata huko Dodoma, unamfuata tu huko na biashara yako unaenda unaichapa tu fresh.
Au Dodoma hataki wewe uende, labda ushai kutaka kwenda Dodoma akakuzuia.
Kuna muda ananiambia hata nikienda kule ni yaani yeye yuko busy kule, yani kule kaliweka kama ni eneo la kazi. Yaani kaweka kama ni eneo la kazi. So hata sometime moja nikiwa na force niende, anani ngoja ngoja zinakuwa nyingi, oh sijui subiri next week, sijui ni mambo yanakuwa kibao. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuvumilia hapo kwenye hilo swala. Mimi mwenyewe
Da.
Sasa mwanangu, kwani hujaona mwanamke mwingine yani mwanangu mpaka
nimekasirika.
Kwa rafiki yake yani.
umetoka na rafiki yake? Yaani kwani uliamua kwenda kumchukua huyu?
Yaani kwa sababu gani ujue, yani alikuwa anakuja kuja sana hapa kipindi ambacho jia anakuwa anatoka. Kwa
Sasa mpaka mazoea kwa baba kumuita.
Yaani huyu alikuwa anakujaga kipindi kabla hajawa mtu wako alikuwa anakujaga au ilikuwa vipi?
Sababu hawezi
yaani sisi tulikuwa kama tuseme family friend tu kwamba huyu aki
Na maana huyu alianza kuja hapa kipindi huyu hayupo, ali peke yake, alikuwa na uwezo wa kuja.
hapana, hapana. Alikuwa anakuja baada ya huyu kumtambulisha kwangu mimi na kumtambulisha hapa.
Sasa mwanangu wewe kama wewe labda wewe ndo mtoto wa kiume sasa mwanangu haya.
kwa maybe
Mwisho wa siku huyu hapa tayari ushalala naye. Huyu pia mwanamke wako. Yaani wewe hatima yako wewe ulikuwa umepanga nini? Yaani ulikuwa umezamilia kitu gani kati ya hawa watu wawili? Ulikuwa umepanga yani maamuzi yako ni nini? Kwamba yani hawa yani imekuwaje? Ni bado yani wote ulikuwa unawapenda.
Yaani mimi simtaki. Anipe kila kitu changu aondoke. Sitaki chochote. Anipe kila kitu yes, yani sitaki, anipe zote haki zangu zote.
Hii ni kama mistake tu, makosa yanatokea, binadamu tunakosea.
Mistake kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu. Mistake kwa rafiki yangu.
Sasa sikia.
da, tajiri ongea lolote mwanangu, mwanamke wako atakuelewa.
Mimi nini? Kwamba yani
Kila kitu changu naomba uniachie.
Sikia.
Rudi kwenu.
Mimi nilikuwa nataka kusemaje? Kwamba yani wewe ulikuwa umepangaje yani dakika ya mwisho haya kwamba ulikuwa unatakaje yani Uma ni mwanamke wako. Ulikuwa unataka kumwacha mpaka ukaamua kuwa na huyu au ulikuwa unataka uwe na wote wawili?
Yaani kwa huyu nilikuwa napata muda. Ila huyu ni mke wangu, nimetoka naye mbali. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilikuwa na huyu ili ndio.
Kwa huyu ulikuwa unapata muda. Ila huyu
Mke wangu, mke wangu maisha.
maisha.
Unaona yupi bora sasa? Bora unaipata muda bora mkeo.
Nacheka kama nzuri. Kwa hiyo mimi nataka nijue sasa wewe ulidhamiria nini mwisho wa siku?
Mimi sikujua kama
Baadaye unalala na wote wawili. Yaani kwamba ulikuwa unajua sasa, yani kwa sababu ulikuwa unaficha, lakini mwisho wa siku ikikuja kugundulika ndo kama hivi imegundulika.
sasa kuna muda unahitaji kitu fulani na hujui kwamba matokeo yake yatakuja kuwa vipi. Kwa hiyo yani kama nilipotoka tu ni makosa nimefanya.
Kwa sasa huyu hatima yake ni nini? Huyu unaona naye. Kwamba kati ya hawa wawili yani wewe unaamuaje kwamba unawataka wote au inakuwaje?
Bado uelewi tajiri, bado maamuzi mwanangu.
Zungumza mwanangu, sababu huyu mwisho wa siku ndo hivyo usha mazingira kama hivyo. Kwamba wewe wote wawili ulipanga uwe nao au ulikuwa unataka yani huyu ni short time au imekuwaje?
Yaani sio short time, imetokea tu yani kama hivyo, kama ninavyoelekeza kwamba huyu alikuwa
Unampenda umpenda?
mimi nimempenda kwa sababu alikuwa ananipa muda.
Yaani
Umempenda huyu? Eh?
yaani umempenda kwa sababu alikuwa anakupa muda.
Ah, sikia sasa. Msilete shida jamani. Msilete shida. No.
Mambo shatulia kabisa rafiki yangu.
Eh?
Mimi jamani sina
Maliza.
Ah.
kama mume wangu mwenyewe ndio hivyo.
Kwa huyu hapo umempenda kwa sababu anakupa muda.
Yaani inatokea tu kama mwanaume. Kwa hiyo kuna muda unahitaji kitu kwa mtu, so
Lakini kwa rafiki yangu, mbona wanawake wapo wengi? Sio kwa rafiki yangu. Inaniuma ni kwa sababu ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali.
Mzompa mimi naona kama wangeongea.
Ningetembea na malaya wengine wote huko nje, lakini sio rafiki yangu.
Tumpe jamaa nafasi hapa aongee at least. Tumpe jamaa nafasi aongee.
Ah, hata sijui mwanangu jambo pale.
Tajiri.
Mimi sitaki kuongea na mtu.
Sasa eh?
Sitaki kuongea na mtu yoyote.
Kaka.
Naomba atoke.
Sasa atoke nani? Atoke huyu, atoke huyu. Mimi
Tumpe karibu aongee.
Tokeni ndani kwangu. Kwa sababu hata hiki chumba ni mimi ndo nalipa kodi.
Ji mama, tuzungumze, tuzungumze mama.
Uzungumze na nani? Uzungumze na nani?
no, sikia, sikia, msilete shida.
Azungumze na nani huyu malaya mkubwa huyu?
Msilete shida bwana, kaa hapo. Msilete shida, kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo.
Mimi sitaki kuzungumza kitu na yeye.
Shachoka.
Wanaume wapo wengi, nitapata mwingine. Kama wewe hapo chagua kuwa na rafiki yangu na mimi nitapata mwingine. Kwa naomba uone.
Usiseme hivyo ji. Mimi hujua tumetoka mbali.
Sasa mwanangu unavyosema huyu hapa unampenda, huyu inakuwaje dakika mwisho? Kwamba unamwacha yule?
Labda muulize mchumba kama